Naitwa Double D Manumbu, Professional Players.
AKA Mapengo.
Okay, matokeo ya leo umeyapokeaje kama wananchi?
Matokeo ya leo nimeyapokea vizuri, endapo Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata pointi 3 muhimu. Naamini kocha wetu anavyofundisha vijana wetu ndo anaamka hivyo hivyo kwa mwendo ule ule. Mechi ya 45 ile.
46.
46. 46. Naamini hata mechi inayokuja naamini tutawini kama kawaida. Mipango ya Mwenyezi Mungu tuiamini kama ilivyo. Naamini ndikotoka tutarudi tena hivyo hivyo, tunajipanga tena upya. Naamini Nabi aongeze tena spidi kama hapo, aongeze kama vile kama tulivyotoka Tunisia kule. Tulikuwa tunasema kwamba Tunisia tutapigwa mara o, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia tumewini. Na tumerudi tena mechi ya leo tena hatujafanya hata mazoezi. Tumelala hivyo hivyo, tumepiga kimoja. Amemchezea kijana mmoja anaitwa Clement. Ni mzuri kumbe, anatakiwa amtumie tena mara kwa mara.
Kawatorea maji.
Wale jamaa ameshawachosha sana Clement. Isipokuwa Mwenyezi Mungu amemsaidia Clement.
Kawatorea maji. Nini siri ya hili? Kama kawaida yetu.
Anza kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Henry Shigagala.
Okay, matokeo ya leo umeyapokeaje kama Yanga mwana?
Kwangu mimi nafurahi sana. Nawapongeza technical bench, wachezaji wenyewe wametoka huko Tunisia, wamefikia safarini hadi wanafika hapa Mwanza. Nawashukuru mimi kwa ushindi wao walio.
Okay, unaiona wapi timu yako kuelekea ubingwa wa msimu huu?
Ushindi unaonekana. Unbeaten inaendelea kama hivyo. Wenzetu wametutangulia michezo miwili ndo kama hivyo. Sasa hivi tupo juu hapo. Tunachukua makoti kama kawaida yetu.
Juu kuna baridi.
Nzito na ngumu ya kitaifa ambayo hata waziri mkuu alikubali bungeni akasema vijana wamefanya kazi kumgonga Mwarabu, Mwarabu tena sio Wangurika, yule Mwarabu mwenyewe kumgongea kwao pale kamoja tu mimba. Na sasa taifa liko vizuri na amani tele, na tumekuja kule bila mapumziko, tumekuja hapa tumeweka vijana wadogo, na unaona leo forward ile kijana mdogo ambaye amegonga goli pale, yule ukimpeleka Simba wanaweza wakashangilia mpaka na Mo akashangilia, kwa sababu hata jana umeona ushindi wao, wanaomba forward. Sasa leo walikuwa wanasema tukimpata yule kijana anaweza akatuletea mambo, lakini nawapongeza sana vijana wa Yanga Africa kwa kazi walioifanya ngumu na nzuri. Leo walikuwa wana relax tu, hawakuhitaji kuonyesha mchezo baada ya kutoka kule. Kwa hiyo walikuwa wana relax na wametupatia matokeo pointi 3 muhimu kuliko kitu kingine chochote.